Nchi yako, umalize kazi yako, ustaafu vizuri, uende nyumbani. Alafu unaanza kuambiwa maneno kama haya tunaona eti watu wanaenda kupanga, alafu asubuhi unaamka kuzungumza maneno ya aibu. Eti kiongozi ameenda kujipangia. Nani ana AK47 kwa nyumba yake? Nani ana tear gas kwa nyumba yake? Na tuseme hakika kweli, Gatonye, kama wewe uko na AK47 kwako ama kama wewe uko na tear gas kwako na serikali haijakuja kutafuta hiyo tear gas, wameshindwa.
Tear gas. Sijui tear gas huuzwa wapi.
Yeah.
Si kitu tunaweza nunua supermarket. Lakini mheshimiwa, kuna watu wanaweza sema hii si mara ya kwanza mambo kama haya kufanyika. Wanaweza sema kuna wakati ilifanyika mara moja wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta, ilifanyika pale Kenol. Wanaweza sema kwamba
By the way, nakumbuka ile incident ya Kenol kabisa kana kwamba ilifanyika jana. Nilikuwa Naivasha siku hiyo, nakumbuka ilikuwa Jumapili, nilikuwa Naivasha. Nilikuwa nimeenda Naivasha kwa shughuli ya kifamilia na marafiki zangu wengine huko. Tulipokuwa hapo, PS akanipigia simu Kibicho kuniambia sisi ndio tumepigia Inspector General wa polisi kumuuliza nini kitu gani inafanyika Kenol. Incident ile ilikuwa inafanyika Kenol ilikuwa imepangwa na wanasiasa, walikuwa wameleta watu na matatu kutoka Nairobi, East Nairobi, kuja kuzusha ghasia pale, kutafuta huruma pale na kutafuta waonewe huruma wakati wa uchaguzi. Sisi ndio tulipigia wakuu wa polisi siku hiyo akina Mutyambai na Deputy Inspector General Mbowa siku hiyo kuambia wacheni na maneno ya, kwa sababu mtu wa siasa akienda hapo, hata akienda hapo aongee kuanzia saa 1 asubuhi mpaka jioni, hiyo ni shida gani kwako? Na wakati mwingi nikiwa waziri wa usalama mwingi nilikuwa nakuta wanasiasa wanakuja kusema oh, sijui huyu asifanye mkutano nini. Nilikuwa nawauliza, my friend, mtu wa siasa haiko na hatari gani kwetu? Ukiangalia threat profile ya nchi, hawa wanasiasa, mtu wa siasa kazi yake ni kuongea, na anaongea, wacha aenda aongee.
Okay.
Dunia ishe. Ile sheria kwanza hata ilitolewa kwa vitabu zetu ya kunotify OCS kama unakuwa na mkutano wa hadhara, public rally. Hiyo ndio inakuwa na shida, kwa sababu wakati mwingine kuna sehemu zingine za nchi hii ukinotify OCS unaenda kufanya mkutano, kikundi cha upinzani pia kinaingia kinataka kufanya mkutano huko.
Okay.
Mara kwa mara serikali inaingilia kati kwa sababu wanataka maisha isiharibike wakati huo na mambo kama hayo. Lakini wakati huu sasa hata hakuna hiyo. Hii ilikuwa kanisa, si mkutano wa hadhara and so on.
Okay.
Kanisa wanaweza kanisa uongee juu yako na watu wale ambao wanasimamia misa. Hata wakati mwingine mimi napenda kwenda kanisa, nakaa tu hapo katikati, naomba, naabudu, napotea. Kwa sababu ni kanisa tumeenda sisi kuabudu dhambi zetu na kumuomba Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wakikuonea huruma, wakupee nafasi usalimie wananchi, utasema usalimie wananchi na uondoke.
Kwa maoni yako mheshimiwa, is the Inspector General of Police, unafikiria ako in control ama wanasiasa wamechukulia kazi yake?
Kusema tu ukweli, na mimi niko na historia tofauti na wengine, kwa sababu ni vizuri nizungumzie hili jambo na uwazi ule ambao mimi mwenyewe naelewa. Nimesema Kanja nimemjua kwa muda mrefu sana. Na ukiangalia Kanja na wakuu wengine wa usalama ni watu nimejua wana uzoefu wa kutosha. Siwezi kuwa mimi nataswishi kwamba ni mtu ambaye haelewi kazi yake na hajui kazi yake. Lakini ukweli ni kwamba ukiwa katika hii ofisi ya Inspector General mara kwa mara unasukumwa, wakati mwingine unaweza kusumbuliwa, wakati mwingine kuna wanasiasa wengine ambao wanafikiri kwa sababu ya uhusiano wao na wakubwa wa serikali na State House na wengine wanaweza saa ingine kujaribu kuchukua sheria kwa mikono yao. Kwa hivyo huwezi kusema eti Inspector General is not in control. Ni kusumbuliwa nafikiri awe anasumbuliwa. Na unajua siasa ya nchi yetu vile iko, uwajibikaji kwa mambo ya umma hasa wanasiasa ni uko chini sana.
Okay.
Watu wanafikiri kwamba wakati wewe mnajuana na mkubwa wa nchi ama wewe unaenda kutesa mtu ambaye anaonekana kama ni mpinzani wa mkubwa wa nchi, kwa hivyo wewe unapaswa kufunja sheria.
Okay.
Kwa hivyo sio eti Inspector General is not in control. Mimi nafikiri he is in control, lakini kila wakati hiyo ofisi inakuwa na pressure, na msukumo kutoka kwa siasa.
Lakini uko na wasiwasi kiasi gani ukisikia kwamba polisi na wahuni wakati mwingine wanaonekana wakiandamana kufanya vitendo kama hizi?
Wasiwasi ni kwamba by the way, na hiyo ni kweli na nimesema hapo hadharani, Unajua kuna mkubwa wa usalama siku moja alikuwa anatuambia wakati nilikuwa katika usalama, kila wakati tukiwa na shida kwa nchi, alikuwa anatushauri wakubwa wa usalama wote, generals, hata hao wengine kwa military, ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana kwa maneno ya usalama.
Yes.
Tukikaa kwa room wanatushauri, you can't shoot your way to stability. Huwezi kutumia risasi ikusaidie. Kila wakati serikali lazima itafute mbinu za kutumia kuongea na wananchi, sana sana mjadala, kuzungumza na wananchi, kutafuta viongozi wale ambao wanaheshimika na wananchi, kukaa chini kuongea nao, kubadilishana maoni. Wakati mwingine serikali inaweza kukubali, well, hapa tuko na shida kidogo, lakini tunaomba msamaha ili nchi iwe na usalama wa kutosha. Sasa hofu niko nao ni hii, ama wasiwasi niko nao ni hii, tukiendelea kufanya vile tunaendelea namna hii, eti wale wako na serikali wao wako na uwezo wa kuvunja sheria vile wanataka. Wakati tulikuwa na by election kule Nyamira.